Tunashukuru kwamba zoezi la kuzungumza na watoto, kutoa nafasi ya watoto kuvunja ukimya, makambi haya yalianza takriban siku 3 zilizopita katika kata ya Manzese, na sasa nimeona leo wameanza kazi hii katika kata ya Kwembe huku maeneo ya Maramba. Kwa ujumla zoezi hili limekwenda vizuri na tunashukuru kwamba wadau wetu hasa shirika la Macho kwa Jamii wamelisimamia vizuri kwa kushirikiana na mawakili ustawi wa jamii pamoja na dawati. Na kwa ujumla mambo yaliyoibuliwa ni mengi, na baada ya mazoezi hili kuisha, tathmini itafanyika na ripoti itatolewa kuona ni kwa namna gani zoezi hili limeweza kuibua changamoto nyingi zinazohusu watoto. Changamoto ambazo zimekumbana nazo ni kwamba watoto wanapitia changamoto nyingi sana wakiwa manyumbani, wakiwa barabarani, wakiwa mitaani, wakiwa kwenye shughuli zile zote ambazo zinawakusanyisha watoto, wakati mwingine hata maeneo mengine ya shule. Imeonekana kuna changamoto kubwa sana ya ukatili watoto wanafanyiwa, na mbaya zaidi wanatishiwa wasiseme. Watoto wanakaa katika mazingira ambayo hakuna mtu anayejua yanayowasibu. Kwa hiyo kampeni hii, makambi haya yakiendelea nchi nzima, tutaweza kuibua changamoto nyingi sana ambazo zinawakuta watoto na kutafutia ufumbuzi haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo kwa ufupi labda niseme tu kwamba haraka haraka imeonekana taasisi zinazosimamia haki za watoto, hasa kwa mfano ustawi wa jamii, waendesha mashtaka, mahakama na polisi, bado kuna changamoto kubwa sana. Inahitajika zifanyike jitihada za kutosha. Na mimi nimuombe sasa Waziri Gwajima pamoja na wote wanaohusika, mkurugenzi wa DPP wetu anayesimamia masuala ya mazima ya kuendesha mashtaka nchini, lakini pia na jeshi la polisi pamoja na ustawi wa jamii kwa ujumla, halmashauri zetu, wilaya zetu kwa ujumla, lazima tulichukulie hili swala kwa uzito kabisa. Watoto wanapitia changamoto nyingi sana nchi hii. Lazima tufikie hatua tuamue kuwalinda hawa watoto, na watoto tunaweza kuwalinda kwa kupitia hizi taasisi nilizozitaja. Manake polisi, waendesha mashtaka, ustawi wa jamii, watetezi wa haki za binadamu kama unavyoona, pamoja na vyombo vya habari kwa ujumla. Tukiungana wote kwa pamoja na viongozi wa serikali za mitaa, tutaweza kutokomeza ile tatizo la ukiukwaji wa haki za watoto kwa sehemu kubwa sana. Watoto wanafanyiwa ukatili na taasisi na watu wengine ambao pengine hata tusingewategemea, watu wengine wa karibu. Kwa hiyo zoezi hili linatuonyesha kwamba tunahitaji kuwa na makambi haya nchi nzima. Na sisi mtandao, kwa sababu tumeshirikiana na Jicho kwa Jamii hapa kwa eneo tu la Dar es Salaam, eneo dogo, mwakani tutajitahidi zoezi hili liwe la nchi nzima. Kwa hiyo wanachama wa mtandao nchi nzima wajiandae, tutateua wawakilishi wa mtandao kila mkoa, watakao ratibu katika ngazi ya mkoa, katika ngazi ya wilaya, zoezi hili la kupiga makambi katika shule mbalimbali, kutoa nafasi ya watoto kuzungumzia changamoto wanazo kumbana nazo, hasa masuala ya ukatili, masuala ya child abuse na mengine yote ambayo yanahusiana na haki zao kama watoto. Kwa hiyo ni zoezi ambalo tunaendelea kuomba viongozi wa serikali, wadau mbalimbali, wanachama wa mtandao, muunge mkono zoezi hili, kwa sababu zoezi litaweza kufanyikiwa ikiwa watetezi wote nchi nzima wataona umuhimu wa kushirikiana na serikali na wadau mbalimbali bila gharama zozote zile, kwa sababu changamoto tunayoiona ni kwamba tukiweka mbele masuala ya fedha, hiyo zoezi halitafanikiwa, lakini tukiamua kujitolea kama tunavyofanya sasa hivi kwa gharama ndogo tu ya vile vitu vya msingi, tuna uwezo wa kuwafikia watoto wote nchi hii nzima, na changamoto zitakazojitokeza zitaweza kufanyiwa kazi kwa sehemu kubwa. Hapo Manzese tu wamehusika watu wakubwa, wengine ni watu wa dini, wamehusika katika kufanya vitu ambavyo vinakwenda kabisa kukiuka haki za mtoto.